Majina naitwa Elisha Gwando, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga makao makuu Dodoma. Tunayo furaha sana kuunganika na kufanya usafi katika maeneo mbalimbali hapa Dodoma katika wiki hii, katika kuadhimisha wiki hii ya mwananchi. Zoezi hili linaendelea hapa Dodoma katika matawi mbalimbali. Tawi la Chang'ombe tumekuja hapa soko la Mavunde tumefanya usafi, lakini pia kuna zoezi la kwenda kuwaona watoto yatima na kutoa misaada, na hiyo yote imekuwa ni kawaida ya wiki ya mwananchi kutoa misaada, lakini pia kujitolea kufanya usafi katika taasisi za umma. Na nipende kuwashukuru tu wanachama wa Yanga eneo la Chang'ombe ambao wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya zoezi hili, lakini pia kuna wengine wameweza kutoa muda wao, wametoa pesa kwa ajili ya kusapoti au kutoa msaada katika vituo vya watoto yatima. Hili ni jambo la heri na kuonyesha kwamba sisi ni timu ya wananchi na tunapaswa kufanya na kurudisha hizi fadhila kwa wananchi. Lakini pia kuna tawi la airport, nao wana zoezi katika eneo lao la airport, wanafanya usafi na nadhani baadaye baada ya muda wataenda pale General kwa ajili ya kutoa damu kwa ajili ya hiyo hiyo namna ya kujitolea. Tawi la makao makuu muda naozungumza sasa hivi wako hospitali ya Mirembe na wanaendelea na zoezi la usafi. Nadhani saa 6 itakapofika watakuwa pia maeneo ya General kwa ajili ya kujitolea damu. Kwa hiyo hii yote ni kuunganisha nguvu, na hili zoezi kama alivyotangaza Rais wa Yanga ni kwamba zoezi hili linaendelea nchi nzima. Kwa hiyo hii ni kwa Dodoma, naamini na nje ya Dodoma, Bahi, Ihumwa, nilikuwa nawasiliana nao wanaendelea na zoezi kama hili. Kwa hiyo niwashukuru na niwaambie katika kilele cha wiki ya mwananchi ambayo itakuwa ni tarehe 6, tujitokeze kwa wingi tukavunje rekodi ambayo tumeiweka sisi wenyewe. Wananchi oye!
Mimi kama mwenyekiti wa soko letu la Mavunde ninasema ni kitu cha kuigwa. Ni wamefanya kitu kizuri, na siku wiki la wananchi nadhani liwe ni mfano kwa wa taasisi nyingine ikiwepo na mtani wao na vilabu vingine vidogo vidogo, hata Dodoma Jiji wanatakiwa kutoa mfano kama huu. Hiki kitu bado naendelea kuwapongeza. Yaani nawapongeza sana kwa sababu kufanya usafi kwenye taasisi kama soko na kwenda kutembelea kituo cha watoto yatima, kwa kweli si taasisi mbalimbali zenye ndoto kama hizo. Taasisi zenye ndoto mara nyingi huwa zinaenda tena kwenye eneo ambalo kuna kitu, lakini hawa wameshuka kuona kumbe hivi vitu vinatakiwa kushuka kwa wananchi huku chini, na hasa watoto yatima. Kwa kweli mimi sitaki nizungumze mengi, lakini wenye masikio na wasikie na wenye macho waone kwamba hiki kitu ni kitu wajifunze na mataasisi mengine, hata kama ni mabenki, watembelee hawa watoto yatima, na ikiwezekana wengine sasa, kwa kuwa mmewapiga bao kwenye watoto yatima, wengine sasa waangalie wakimbie hospitali. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa hili, mko vizuri sana.
Kwenye swala hili la usafi kwa timu ya Yanga walivyojitokeza ni swala la kuiga kwa timu zingine, tunawapongeza na tunafurahi kwamba vijana wa Chang'ombe wanajitoa na wanajituma. Pia swala la kwenda kuwaona watoto yatima ni tuseme ni kwamba tu wameguswa, maanake swala la kuwaona watoto yatima ni swala la ibada. Pia niwaombe tuendelee kujitokeza kwenye swala la Mwenge. Mwenge tarehe 17 mwezi wa 8 huu utakuja Chang'ombe na utalala Chang'ombe. Pia tusisahau tarehe 23 mwezi wa 8 swala zima la sensa. Kama tutakuwa tunatoka manyumbani, basi tuache taarifa zetu kwa wale wanaobaki nyumbani ili tuweze kupata taarifa sahihi.
Hivyo baada ya kufanya matukio mengi, tukasema kama sisi wanayanga Chang'ombe haipendezi kufanya tu matukio sehemu zingine, ikiwemo tunaiacha kata yetu ya Chang'ombe, na pia kuna watu wenye mahitaji katika kata yetu. Hivyo leo tukasema tuje tufanye usafi Chang'ombe, na tulichopata kidogo Mwenyezi Mungu alichotujalia tuwaletee ndugu zetu. Kwa hiyo tumepata baadhi ya vihela kidogo, tukasema tununue baadhi ya vitu tuwaletee ndugu zetu. Kwa hiyo naombeni mtupokee.
Kwa majina anaitwa Zainabu Mikidadi, nasoma kidato cha tatu hapo Chinangali Sekondari. Sisi kama Rahmani, kwa niaba ya wenzangu wote, Tumepokea mizigo yenu na tunawashukuru kwa hichi kidogo mlichopata. Tunaamini Mungu atawazidishia, mtuletee zaidi ya hichi.
Amina.
Tunaomba Mungu awabariki, awafanyie wepesi katika mambo yenu na kuendeleza chama chenu hapa Chang'ombe.
Amina.
Asante.